Bitches flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Yeah.
Like, give me my space. But then I get some people who enjoy that. But remember, it's not like you're going to be available 24/7. That's usually like the worst thing. I remember when my auntie passed away last year, and I was just like going through so many emotions. And I remember, because I was literally losing my mind. And so many people who I had not talked to in probably years were now trying to reach out and all that. And nilikuwa tu nashanga, what are you guys doing here? Because I know immediately my quote unquote mourning phase ends, you're not going to be present. And what if I'm used to you being there?
Yeah.
And then all of a sudden, I have to experience another loss again because now you're no longer in my life. Like, stop engulfing me with too much love. Like, sometimes give me my space. You get me?
Mi nakupata.
Yeah.
But kenye naweza sema tu ni hiyo place umesema my morning for a minute nilifikiri unasema something else.
Hey, hey.
But
Hey, kuka.
no, mi family man hiyo hata ikuangi vocabulary. Hiyo it's not anything. So anyway, guys, welcome back to another episode of the Sandwich Podcast. Mko na kijana wenyu hapa Black D, Black Diamond. Bado natafuta jina, mnaweza andika kwa comments za YouTube hapo mahali kenye mnataka niitwe next. So for the new studio, that is. So
Yeah, and the house is John Melly, also Mahatma Melly. Yeah, today is quite a sad episode, bro. Like, the mood is just low.
Kwanza leo nasikia tu kuongelea tu vitu sad.
The bad boy Owen.
Anyway, let's just... Oh, my poor boy.
And Wesley Mboya. So welcome to episode 98.
Hii ni 98
90.
98.
shit.
Bro.
Wow. Anyway, tusiongee sana, tusiongee sana, tusiongee sana.
Tusiongee sana. Let's just... Yeah, guys, how's your week been? Let's just start with Wes.
Yes.
My week has been very, very ordinary. Monday kulikuwa na hiyo swearing in, so sikuenda job. But otherwise nilienda job. Job ilikuwa sawa. It's a boring life, but I make the most out of it.
That year. And you, Owen, how's your week been?
Wiki yangu pia imekuwa fiti. So unajua lazima uhustle tu.
There's nothing else.
Get money, nigga.
Get the money.
The grind, the grind, the grind.
And yours, Gibbs, how's your week
Yeah.
My week has been good.
been?
Kwanza ilianza on a very high note. On Monday nilikuwa nina chill na demu wangu mtaani, nikampikia and all that. So niko tu sawa.
Hukuibiwa simu weekend.
Oh shit. Hiyo but by the no, but wacha niwaambie, kai kitu ningeibiwa ka niko single, haki ya Mungu.
He even forgot about it. That's how happy he is. He's like, whoosh, I don't give a flying fuck.
Number one, ningekuwa nimelose namba za hoes wengi wafikiri si wa text, wa move on. Number two, ningekuwa tu sad, hakuna mse hata ananiambia mazee usijali nini nini.
Mm-hmm.
Ningekuwa tu totally, alafu maboys unajua wanakuja ulipoteza wapi? Niko like ndo akucheke, unajua?
Bro, kwa kusho, maboy, like sasa mi na John tunapitia shit similar, like
No, yeah.
Yeah.
reactions utaget na reactions utaget like maboy ile solution ni we hustle, we pata do nini, like yako
Itakuwa
Yeah.
najua msa atakushow, no, don't worry, what did he do?
saa.
He's like yako ni wezi we pata do bro, pesa sa z guys.
Oh, yeah. Get the bag, get the bag. But you know, that's actually my biggest response, like to everything. Let's say if I'm sad, my first automatic response is get money, work, work, work.
Tafuta do.
Like that's the first automatic response. I am constantly working. And if you guys notice the time I'm overworking myself, ask me how I am and then I'll tell you I'm busy. That's the best thing I can ever tell you. Yeah.
Mi like nikiwa sad for real, niko sad for real. Like
I used to be like that until I realized life moves on, whether I'm sad or not. And then I was just like, you know what? I'd rather be sad but with money, you know?
yeah.
So I was just like, might as well work.
Unasikia mbaya, unaenda unajipiga hapo. Kwanza leo nimekula burger Texas. Leo kulikuwa na offer ya hapana at Ibez at Cafe.
Then Urban Gourmet. Still Urban Gourmet.
No, at Cafe.
It's the one.
Yeah.
It's Urban.
Guys, leo tu, hey, it's the one.
It's the one, yeah.
Guys, leo tulikuwa tuko na guest na tunaona amefika sahi. Unajua hao tu
Yeah.
Amewasili.
wanachelewa. Aya, amekuja na mgeni.
Sijui ama una kama mi naweza, I think naweza kaa kando leo. Mi na sidai kuwa kwa kamera.
Oh. Sawa sawa
Kuja hapa
Guys, please,
sawa. Kuja
uniambie, what were you saying in your
Sawa.
Koigi, kuja ukae hapa.
TikTok?
Kuja ukae hapa.
Pay with cash.
Superstar.
Okay.
Oh, yay.
Mr. Koigi superstar.
Yes.
The big super.
Nimekuja finally.
Finally.
Studio mpya nini nini?
Hiyo couch ni ya kuovershare. Unapewa
Ndo nimesikia tu kwa pod hapa. Ndo unanipea hot seat.
pewa drinks hapo.
mina acha nikwambie, Siwezi kaa huko this week. Ama the next 2-3 weeks.
Ulichoma enough.
Wapi mic?
Can we have this mic move like to the center?
Acha apatiwe mic, no, like ana yeah, nimwambiwa technical team inafanya mambo yake.
Oh, iko in the process.
Iko in the process, so they are going to
Kwani tumewaletea another
Moja mbili, moja mbili.
wanamwekea lapel mic, guys, that's what's going on. But hii place kaa yote nitakata.
Yeah. Oh, meanwhile, I can be like, ask, introduce yourself, please.
Na Koigi ajiintroduce. Hey, Koigi.
Ah, hello, hello.
Mtu wangu.
Mimi naitwa Koigi, Mark Koigi. Think nilikuwa hapa the last time. Hata iko hii studio. Umeendelea, moving on up.
Yeah,
Mambo si mbaya,
Congrats, congrats, congrats
we
si mbaya.
maze.
up, we up, we up.
New government, new studio, you know what I'm saying, like new everything.
Ah, karibu. Nice, nice, nice.
Kwani pia Manu inacheza better under new president.
Yeah.
Hiyo mna shine Europe. Oh, sorry. Mlipigwa na Sociedad.
Wewe.
Hiyo side ya wanaume mnaongelea football sana. So Mr.
Pole sana, pole sana.
Koigi, umekuwa ukitrend hii wiki yote. What's going on?
Bana. Sijui alisema people pay things with us. Oh, Kibz, did you give it up?
Uko na muse.
Nini?
Yeah?
Nini?
The video that is actually trending right now. The one for paying with.
Oh, nikiulizwa cash, gas or us.
Yes, what you pay with?
Wacha niwaambie, nikiwa huko home
Tell us.
Hiyo ni behind the scenes.
kuna si unajua, mnajua best friend yangu aliniambia hiyo video haikumpamba sana. So nikamwambia, wa sawa, na hiyo ni before hata ipate comments. Sasa hii imepostiwa kila mahali, Ghafla, Pulse Live nini, hadi nimeicheki juzi iko kwa nini?
In a trend on Twitter, that's why I saw it.
Hata Twitter nimeona ikifanya mambo yake.
Mna shine, mna shine.
Na kwanza unajua hiyo video ilishutiwa just before mafuta ipande.
Guys, is it true for real that the fuel prices are like 200 right now?
Huko pazuri. Kama hujui.
Mtu wangu, kwanza mimi nimeweka fuel leo, wacha nikwambie, nikiekanga 1000 bob
We.
It's true.
kuna venye inapandanga.
Hey!
Asa hii sawa hata isongi.
Saa hii
Na buzz, Inabaki tu hapo.
1000 bob inapanda kidogo tu ile, yani nikaa imetip kidogo.
Ile itaacha kublink.
So it's the worst time for me to buy a car.
Don't buy right now.
Usinunue.
Okay, so.
But unaweza nunua uiache mtaa uifunike.
Ama.
Ama nduthi pia ni sawa.
Azi.
Bike gari.
You don't like nini bikes?
I've been finding myself being attracted to men who are bikers, and that scares me. So I don't know. No.
So wewe mtu ukiona mse kwa bike una, lakini kitu kai
Cha tusiongelee ule mtu yetu.
mgani?
Jamaa wa Kardinali.
Mwakadinali hiyo sijui ni nani.
Mtinda.
Oh, damn. Lakini unajua
Which sweet boy.
kuna bike zingine ukiwa nazo, ukitaka kubuy bike, buy a cool bike.
Mm.
Superbike.
Super bike.
Yeah, but when you guys are talking about, you think I'm talking about a nduthi.
Kuna jamaa anaweza kuja msa, of course hapana, hawezi.
You, hey, yo, I'm like, hey,
Haongelei bajaji.
Sasa akipiga nduthi atakuja kukuchukua kupeleka wapi? Sababu mkifika mahali watakuwa wanauliza una drop.
tunaenda wapi?
Unajua bado the same thing na kuwa na gari
Unaenda trip.
Na drop.
ndogo bro.
And trip here.
Kila mahali unaulizwa kama una drop.
Boss, nduthi hazipitangi hapa.
Imagine.
Hapa.
Ai, ai, ai.
Hapa, hapa.
So buy bike ya maana, bike yenye hata dem akikalia na kani kame arc. Unajua hizo bike ina iko na inashuka hivi.
Iko na slope.
Hey, no way, guys.
Usibuy kitu yenye mmekaa ni kama kwa bench wali. Kwanza what hii ni kitu, na so I'm sorry nimedigress kidogo, but nimetaka kuuliza hii kitu.
No.
Mbona mshaona kitu wa mama wana omadem wanakaa kwa nduthi sideways?
Wa mama.
What's the whole wapi?
Sana sana ni hiyo pande yenu ya country. Iko sawa.
It's true though, but it gives me kienyeji vibes.
Wapi? Wapi? Oh, wakale. Sasa kwanza sasa ako na handkerchief zile unajua zile za red, za brown.
Kila kile kibeti iko hapa, kila
You know,
Na ako na
kitu.
can we stop?
pound 20 bob ya kununua bamba 20.
You know, there's a time someone aliniambia something in relation to pound in terms of a joke. So si nilikuwa confused. I'm like, pound, pound, are you talking about like euros or what? So I was so confused. Kaniambia 20 bob. I was like, I was really confused.
Pound ni 20 bob, ulikuwa unafikiri euros and shit.
I swear to God. Nilikuwa tu like, guy, pound.
Pound, acha niseme ukweli hata sikuwa najua hiyo.
Huku unajua enyewe wase, kwani tao kweli tao imewaweka kwa mfuko.
Bougie, bougie.
Pound ndo ina sound bougie, no?
Ushaguja ambiwa pound ni 20 bob.
Pound ni maneno mengine huko.
Shags kuingia kwa amefika Nairobi bado slang ikiwa
Ah!
Oh, alikuwa TZ bado.
pounds blue.
Huyo anajua hela.
Oh, paundi.
Only.
Anajua hela.
You know what I'm saying?
Anyway, how's your week been?
America has been fine. Tumetrend. That we thank God.
Shining, uh-huh.
Ya Mungu, ya Mungu yale.
Ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu. But new president, new everything.
Life is good.
Yeah, life is good.
Love it for you.
So far haijatuumiza.
Unajua kwanza Koigi for the past like 3 years amekuwa akiwork from home. Unajua nasema part of his week yenye hajasema juu namuonanga mara mob.
Mm-hmm.
Yeah.
Umse amekuwa home nini working from home for the past how many years tangu ile COVID ikihit kwanza mpaka sasa.
Tangu COVID ianze.
So sasa hii amerudi pia
Nimerudi ofisi.
How's that? How's that, Nini?
culture shock.
Transition?
Si mbaya, at least ofisi yetu ni fun.
Uleta tumblers hapo. Tumblers.
People are fun. Leo nimeacha DJ pia.
Kuna huyu boys mwenye anakuanga job yenyu anaplayanga mangoma the whole day. Anafanya kazi kweli? Ni DJ, anabeba decks. Buda mwambie abebe laptop apige wera.
Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi yake, ameenda kwa
Hiyo ni kazi yake. Side
Si aifanye
entertain.
hustle.
oh mama aende wake up call.
Just say you're jealous. Say you're jealous. Because I would love to be in such a workplace, you
Anafanana na Muki.
Nani?
know?
Oh, monkey.
Ati anafanana?
Anafanana na Muke. Kwanza ni Muke anaunda wings na ni DJ.
Sikia huyo jamaa.
Oh, huyu jamaa wenyu. Lakini ako na dread.
Ah, ana dread.
Huyo ni msetu mzuri pia.
Okay. Oh.
You know.
Ah, good vibes, good vibes. Haina shida.
Niambie leo mnaongelea nini?
John, wewe ndio hujatuambia wiki yako. Bado hata John hajatuambia wiki yake.
Ay.
Guys, hey,
Sorry.
Mercury iko Gatundu.
nataka mniombe for real. Hey, Mercury has entered Gatundu and it's whooping my ass properly.
Umejiletea shida.
In every aspect, guys. I don't think I've ever received so many L's like I have this week. Guys, unajua unapata tu call after call after call na ni L after L after L. So I've taken so many L's this week, but I think let me just take it as redirection. I don't want to take it negatively.
Si niliona wakisema else unafaa kuchukua ni Malexus.
I really want that for myself, but clearly it's not happening. Yeah, but then I've also been sick.
Usijali, usijali, usijali.
Niko na mix, hebu jibu sahi.
Acha nijibu.
Oh God, yeah. So anyway, just besides that, I've been sick, but I'm getting better. I think I've practically used all my money on medicine, but I'm getting better. But in life,
Unajilipianga dawa?
yeah, I've grown up, babes. Like, unajua ilikuwa tu by mistake. Like, my parents were calling me like to just check up on me and tell me hi. And I'm like, oh yeah, by the way, I went to the hospital today. My mom was so shocked. She's like, you're sick.
Unajua mimi nishaenda hosi peke yangu bila masangu once. Nilikuwa tetemeka yote yote.
Hey.
Like, hadi nikaambiwa ati eka ile kitu ya kadi yako ya insurance.
It was so scary.
Eka kidole gani?
Ile kidole index finger.
Index finger.
Right index finger.
Man, manze inakwanga
Hata left.
Hey, damn, mko na insurance.
crazy though. But then my parents were just, they were so shocked.
Ya mzazi, but next year si unajua ina.
I live on the edge, man.
Inakutoka bana. Yeah.
Your parents were shocked.
They were really shocked because I didn't tell them, but also I knew the reaction I would get from them is, okay, sawa basi, you're wearing clothes that are too revealing, yada, yada, yada.
I'm shocked.
And I really didn't want to have that whole back and forth with them. So I was just like, let me solve the problem. Then after I've solved the problem, I go to them and I have a solution already. Yeah, so just that.
Mi bado niko kwa insurance, niko ndani. Juzi juzi nilikuwa pia nimesema, sasa ndo nafaa kujitibu. Mguu ikiuma hivi kidogo, naenda namaliza na MRI, nifanyiwe hadi surgery, wamalize juu nikitoka,
Unaenda. No, are you that one? I make sure I get glasses. I usually do that when now I'm getting spectacles.
Hata hizi nilichukua na insurance.
No, that's why I usually save myself.
Juu mazee nikitolewa game, wa itakuwa crazy.
Ni hivyo.
Na ni next year tu, si mbali.
Unajua mi niliumia magoti nikiwa hata uni.
Hey, kuleni hiyo.
Hadi saa hii sijai fix.
Unasema fuck it, sio una insurance.
Bro, nilienda physiotherapy, naambiwa 2000 per session. Kama nitatembea.
Acha mchezo.
Na sasa nikwambie. Naona when I
Nitatembea tu.
Penye nia kuna njia.
was on like now telling my parents that I want to start therapy, and then I was telling them how much therapy is per session.
Hata hizi specs kidogo zilikuwa za high school.
What is my 2,000? Therapy, I think the cheapest is 5K.
Uboy, macho yako unajua venye zimekuwa worse kutoka high school.
But you've just been degrading. Huoni kabisa.
Si nimesema hadi hizi specs kidogo za high school. The last time nilikuwa chini ya insurance.
Zinakaa za wale watu wa machopo, wale wenye wanakuanga na unajua zile kialoka imewekwa hapo kwa kiolda yenye imeshikilia toja.
Oh yeah. Are you okay? Can you see?
Ile ya spring.
Yes, I can do. At least naweza ona mahali naenda.
That's all that unataka tu uone the next step.
Uko sawa?
At least nisigonge mtu.
The next step alafu uko sawa.
Msa anatupiganga FIFA na aoni hata poa.
Fine.
So you guys are losers like that.
Tunafuata colors. Yes.
They're terrible. Just
Terrible.
Wengi unafaa kutembea na
Please, I am in a very fragile emotional state.
losers.
Tuko chini bwana.
Usiniite loser sahi.
Yeah, but anyway, besides that, I don't think there's anything interesting in my life. Niko tu.
So kila msa amekuwa na wiki.
umechill tu.
Hey.
Aya, so guys, wacha juu nyote mko sawa, wacha niwaambie kitu.
Ish, ish.
September ilikuwa Koigi ako happy, wewe uko
Wiki yako happy.
Koigi is doing great.
sawa.
Nijua hata unajua ofisi sasa ubaya kufanya vida ofisi, hata leo nimekuwa meeting. Meeting vizuri najifanya serious. Kwa hivi nakaa chini client, hi, hello, hello, hello. Just tell us your content creator. I'm seeing your cash girl for us. Yes, I
Sikuwa IG ka the last 4 days, bro. Nime reactivate account yangu. Ashanga mbona kila page naona tu Koigi, Kibz na Miracle. Unajua at first unalenga kwani nini?
Even the one for the shots was actually so funny.
Uko
I loved that one.
Acha niwaambie.
like hadi page ya Ghafla sijui hadi, hey, kwani hao maboys
Hey, kwani
Mi kuna mtu
wako everywhere.
Wameomoka na hawasemi.
best friend yangu aliniambia hiyo
wiki moja.
No best friend in nani.
video si kali.
Now why is this a new character?
Ni the same character, just a different name.
Oh, I'm just like, did I get give them a best friend, best friend, but hey, we get it.
Niliambiwa don't go and tell everyone. So best friend yangu aliniambia tu hiyo video kumbamba sana, akasema ah, nini nini, nikasema ni sawa.
You have a best friend.
Buda, the next day naona imepostiwa kila mahali, hata nililala. Hadi nikasema wao wetu ndo hater sahi. At this point I think wataka ni retire career.
So in short, you make content that she doesn't approve of, and then it's gonna be blowing up.
Imagine. No, pia juzi somewhere like 2017 huko tulienda date base fulani. Alafu na best friend wangu.
When are your best friend?
Alafu like sasa kulikuwa na wase wengine. Ni couple liko pale, si ndio? So mi kwa best friend yangu, alafu lakini kuna couple fulani huko nyingine.
Best friend.
Nyingine. So wako pale, huyu jamaa mazee ameinua simu, yani hata fichi, sijui ni simu yangu iko wapi. Daki, nikupea simu ulete kidako hiki, nikawa umeiuza hapo Chandarana.
So they were taking a video.
Simu yangu. Anyway, juu nilikuwa nataka kufanya tu the whole thing. Walikuwa na ni point hivi. Unajua ile unaweza jua msana take video ama picture. Like like walikuwa hivi.
Oh yeah.
Mimi niko like damn, nikamwambia check it.
Superstar. Has that happened to you guys?
Nikamwambia best friend hiyo huyu hii hapa tunaenda kuingia ghafla na Nairobi Gossip.
It's crazy.
Wala.
Bro.
Mimi nimezoea, lakini kama fans wangu hutaka tu kuniseti. Like hakurecord moment nzuri ati ile gotcha nigga.
Bende
Gotcha.
Manze, kwanza mse leo tukinunua ninio
So I told you guys the way
Tukibuy sandwich.
sandwich. Hey.
I had
Kuja hadi hey bro tunawapenda, hadi endelea kuwa toxic bro.
an episode in that club,
Hiyo ndio imeniingiza
which club?
the one that
What do you
hii shit.
Owen went to,
mean?
Hornbill.
Hornbill, and then I told you guys the story, the way I was looking shabby, and then there was a girl who was taking, literally, anakuja anapiga selfie hivi.
Mm.
She not even asked, na nanunua kuku, you guys, nimevaa sweatpants, t-shirt, I was looking shabby as hell. Anakuja hivi.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo.
Hey,
Huku unakaa hivyo.
Big lies.
trust me, I was.
Kwanza kuku
I really was.
Huku unakaa poa.
mi najua HB wanapatiananga kienyeji pekee.
Nanunua kuku, guys, as in kuku ile, inaitwanga kuku soma, like, you know that one.
Kuku ya kimataifa.
Yo, and this babe was taking a video.
Rotisserie zile za somersault.
That's one. And I was looking my worst. And then anakuja.
Ushani hiyo stuff ya journalist ako hivi, ako hivi, alafu kuna jamaa ako kando yake anachukua
Crazy.
Hapo hapo hivyo ni.
selfie hivi kando yake tu, like ajali.
Nilikuwa kwa TV.
I love our audience, but I wish angekuwa mnarecord before. Last weekend
Oh, now out, that's when people usually ask me for
Hiyo ndio shida.
juu unajua sasa ni ile deja msana kusnap ukijibamba.
permission.
Hadi huwezi kata. Hadi niko wapi?
Kwanza uko hapo mbele ya kamera yake.
Have you guys ever felt the need to shrink yourselves in public just because of that?
Not really.
I love attention.
Mimi hata juzi Carrefour nime flip yangu yote after kulipia shopping ya mwezi. Unajua hapa hivi economy mbaya. Najaribu kutoka chini ya maji, msee akakaa basket.
Wegi.
That's him, that's him. Kacha, ya.
Unajua mtu kwanza anakugrabingi shoulders kwanza.
Wewe
Wewe.
Kuja hapa wewe mambo.
Yeah, the boss.
Hadi nikaona wasi wawili, dem alikuwa ashahepa huko ati yako shy. Kakuja, hi, hi, hi.
Unajua
Lazima niingie persona. Siku zingine yenye utaki itabidi tu ujiforce. But si kila.
So you've never really had like the need to like act differently?
No. Mi ukiniona hapa ndo utanipata home. Same.
Koigi ata act differently aje?
Facts.
Wacha niwashow. Huyu boys nilikuwa namwambia juzi, tukishoot mavida na vidai trend, the person everyone will remember is Koigi because of just simply how he looks. Like Koigi ni different.
Ama jaribu kusema nini?
Mimi no, mimi acha nikushow.
Amesema what?
Acha nikushow, mimi vile nakaa hivi, I look like any other dark skin guy.
Come again.
Ukikuja uniangalie closely ndo utaona, ama kama unanijua utajua mimi ni different. But ukiniona ile,
But Kibz will stand out though.
I don't know. I don't know.
You do.
I don't know. Na feeling mbona ninafananishwanga na all dark skin guys?
Maybe I don't think you can see it from your perspective.
Ilianza na Bobby Shmurda nikiwa form 2, ikaenda hadi like bro, nimefananishwa na kila mtu.
Lakini uko sawa, but I'm saying you also stand out in
Uko sawa lakini
Si ati nimesema siko sawa.
the videos.
What are you guys trying to say? Hata sija mnanitetea na siko.
No, I'm just saying maybe you can't see it in your perspective, like because it's you.
tunakushow.
Because the same way I'd get shocked when someone comes up to me and be like, oh my God, it's John Melly, and I'd be like, oh, you're surprised, you know. So it's just the same thing. You also stand out in that way.
No.
Yeah.
Thanks guys.
But inakuanga surprising always. Inakuanga
Thanks guys.
Always. It's usually so shocking because saizi hapa chini nikipanda, there was a girl who just came, oh my God, John Melly, you're so beautiful.
surprising. Yaani kuna msee ananiona hivi.
So I panicked because nimetembea.
First of all, mtu amenitaja jina.
First of all, we whispered, you.
Mbili.
Tu mbili.
Mtu. Hey.
I was just like, thank you. So I'm like, I was so confused because I really didn't expect. I'm not experienced it here, but then outside there I have.
Hadi huku Chandarana.
But bro, you know, it's me.
Uko sawa, umevuka boda.
You know.
Uko sawa, uko sawa.
Nishaiji downgrade kipersona, but si juu ya fame tu, juu Kuna vile mtu anaweza kuchukua kama mtu mwerevu hadi afeel wewe unajua kila kitu. So ndio upate kenye unataka lazima ujifanye wewe ni mjinga kiasi.
When ni mjinga kidogo.
Mtu wangu.
Hiyo yako ni deep.
That's deep, bro.
What the fuck, man?
Hey.
Damn.
Talk to us. What happened?
I know jua ni podcast, but
Tell us. Tell us. Are you okay? Do you want to talk? Actually, you have the... Please tell us.
Well, sasa niwashow wengine wenu nyinyi ma interns out there ama mmeanza job juzi, but kuna politics in the office.
Platform.
Oh,
Oh, that's
Kuna politics in the office.
yeah.
So lazima ujibalance tu.
that's
Ah, okay.
I've been seeing this TikTok going around saying that the guys who usually get the most promotions and increase in salaries are the guys who entertain small talk.
Na pia warembo.
Yeah, juu lazima, especially small talk, juu hiyo ni it means like umeongelesha watu wengi in a day, so umeinteract, so uko na like
Okay, yeah, as a girl, you know, so many.
You're approachable and stuff.
It's like you're kissing ass.
votes za kila mtu.
You're kissing ass, literally.
Okay,
Yeah, lazima
Yeah.
kuna kissing ass, but kuna kissing ass na kuna ile tu unakuwa mse.
ukisas. You're
You're just...
You are that guy.
not acting like yourself, eh.
You are that guy.
You're supposed to be him, but you're actually like two steps lower.
Lakini sasa acha nikwambie story yangu ni even worse.
Mm.
Imagine umekaa interview. Unaingia ofisi. Umekaa chini unaona mimi hapo one. Kando yangu ni Mutinda.
Mimi.
Umeenda interview kwao.
Kwetu, ofisi yetu.
First person unapata kwanza umerepost video yako hiki before ingie.
Utaicheck serious. Hapo kwa lobby.
Aza kutoka hapo nikiona tu ati Kogno na interview, check, check. I need jokes. Hapa nahitaji jokes. Up, you need jokes.
Hapa hadi unasema, "Can you give me just 5 minutes?" Hapo
Unaenda unaandika unachora.
Unaandika scripts.
na copy Bashir, big shout out to Bashir. Una copy, unaandika.
Unaenda unatafuta biggest videos za Koigi kutrend, biggest tweets za Mutina, combine zote.
Unatafuta sasa content yao yote.
Unaanza content yako, unaanza kugas up kimanzi, namba ile video yako bro. We.
Kwanza juzi bro nilikuwa na kwa billboard, ulikuwa unakaa
Ni kama uende usomee math lakini kumbe exam ilikuwa biology. Mtu wangu, unafika hapo unapata kumbe wasako hapo ni majoka na wewe ulikuwa umeenda kutafuta kuhusu institution.
small up. Sasa umevaa suti, I saw unaweza toa tie.
Unatoa.
Unatoa tie.
Oh, and have you had to do that, like kidogo, like shift and be something else? Or not necessarily that, but just hide some aspects of yourself.
Ngumu.
I love the fame. Napendaga wasee wakini acknowledge nikiwa na msee, nikiwa peke yangu. Anywhere. Sasa unajua at least me personality yangu inakuanga welcoming as well kwa pod. So wasee watakanga always come, hey bro, juu na encourage kwa hey kujeni.
Wakishakwambia wewe ndio ule mtoxic.
Kwanza leo tunaenda kubuy sandwich leo na msee.
Manze.
Boys fulani ako naye mzae ka shit. Wes ndo ameenda kuzichukua. So ameona hii shit ya pod. Nasema yeye mazee napenda pod nini nini.
So sasa alisema sisi wewe sandwich wewe.
Si kashinda kwa hivyo msasa mangi jina.
We sandwich.
Ati we sandwich.
Bruh,
Napenda pod bwana, pia
Unajua
same
mimi napenda.
basi.
Sasa alikuwa zile za mimi napenda pod bwana, sema check, actually mimi sasa nimechukua hiyo bahasha nikaweka vizuri. Na actually tunaenda studio sasa hii, unaweza salimia wewe nikitoka.
Sandwich lazima ipakiwe.
Sasa hizo mimi hata sijaambia wewe na amefunga dirisha vizuri.
Yeye ni mtu wa Owen kabisa.
Omse sasa best yetu hapo wa sandwich alikuwa na fix gari yake 1 2.
Msasa.
Omse ameshout bwana.
Pantera.
Hadi nimefungua dirisha hivi. Hadi anakaa ati bro nini ataendelea kuwa mtoxic bro. Hiyo kuwa toxic ndio.
Mnaniumiza.
Ndo maana unataka uombewe. Hiyo ndo reason unataka uombewe sahi.
Yeah, video kwanza nataka mniombe.
Ndio nijiletea.
Nataka mniombe for real.
I'm going through.
A lot of problems.
Nimejiletea.
Na ni mimi nijiletea.
Acha niwashow. I wish singepatana na nyinyi. I wish singeenda kabisa. I wish ningekaa tu home
Bro, same. Guys, nimewaambia nimepoteza simu just to on the side.
nicheze tu football manager.
Bro, nimepoteza simu na I never knew kurudi Android. Kwanza unajua nilikuwa nachekelea best friend yangu. Juu ya mimi na msema tulikuwa tunamchekelea juu ya
Hey, hey, hey. We get it. We really get
Inarushwa sana.
We.
it. We get it.
Sasa tuna get.
Itabidi WhatsApp. We, heri yako. Sami sauti yako nasikia episode ya mwisho.
Yo. Anyway. So okay, happen nilikuwa nasema hata nini?
Na hadi hiyo video East meets West
Simu kuibiwa.
Simu
nimechachisha.
Oh,
kuibiwa.
Oh
Oh my God.
so
yeah, that video was
Nataka mniombee. Actually, see, the worst video itatokea. Nataka mniombee.
wa. Ile hey, anyway, wacha itatokea tu utaona.
Kuna mbaya.
Ay, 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 ay.
All I was saying is hiyo day mazee, tukiwa nilikuwa nasema nini?
bruh. Kuibiwa
Tukiwa Kamza, Union.
Kuibiwa kabza.
kabza.
Hapana, nilisema nilikuwa na best friend yangu.
Hey, we get it, guys.
Nikacheka.
Ukimchekelea. Ulikuwa
Oh,
We.
unamchekelea.
Mm.
Bro, nimeenda Kabza the Small.
Huyu msee mazee alipitishwa hapo kando yetu, nilikuwa nashangaa ni nani, kwani ni mwizi ameiba juu. Unajua mabouncer wako karibu naye hadi nashangaa, mbona unataka kumtoka bana?
Oh yeah. Mm-hmm.
Niko like, kumbe ni mimi naenda kutokwa. So mazee kuna point ilifika tu nimetembea hivi. Nashika mfuko bana.
Nothing.
Siski. Bude, I literally nimeingia 30 minutes, 30 minutes into the event. Nikapiga tu lap zangu moja mbili
I
Sasa
nikapata kina Koigi.
thought I taught you guys better.
unatafuta simu ndio uchukue ile video ya kwanza usnap.
Let me tell you why. Simu yao niende just before it. What did I tell you? Tell you, babe, shikilia simu yako kwa mkono. Kaniambia, eh.
Actually,
Wewe nimekwambia mara ngapi?
wewe unaniambianga every time.
Anytime you go out, every single time, I usually tell you guys.
Hata tukiwa na wewe unaniambianga, but
Aja, hiyo
I tell you guys.
Unajua mi phone yangu haikuibiwa juu nilikuwa chill na kina Koigi hiyo.
ni kweli juu nasemanga eh.
juu unacheki kaa hiyo Joanna ameniambia mara mob.
Nashindanga nimewaimbia guys, please, if you can, because by the time they're coming to snatch it from your hand,
Washakustab.
Sasa na mlevi huyu jamaa kama
umse and I don't exactly, you know exactly.
Asha kucheki iko sasa cha kunywa. Wewe umeenda kuwa fan umelewa.
Now, if you're drunk, the chance your reaction is probably gonna be to grip it harder.
Hey.
Wait.
Hey.
Hebu pardon, sijakusikia vizuri.
All right. All right.
Once again
Sijakusikia vizuri.
Ati griot?
from the people in the back.
Pardon?
Kidogo.
Anyway, you're gonna hold it tight.
Hey.
Hey.
Hapana.
Hold it tighter.
I don't wanna make it.
niliwatch ile episode juzi YouTube, John akisema hapendi kumwagiwa uso. Mimi naelewa mbona mafans wanakupenda hivyo. Alikuwa anawatch kwa Basi hii podcast.
I don't.
Unajua ukiwatch pod ukiwa hapa na uiwatch kama ni kaa hujui mtu hata huko bro utakuwa like, I actually get it. I get why I get it.
I go like,
Mi kwanza niliwatch after nimalize Insecure. Kulikuwa na hiyo episode exact.
Oh yeah,
Ile
Exact.
exactly.
ya shooting in the eye.
I think that's the thing that made me get so disgusted about it, because in my eye, you.
Yeah.
Ndio maana nilikuuliza kaa inawasha ama tu nikaa.
I have never experienced that. I would never let anyone do that to me. Oh God.
Sawa mafans mkidai, unajua kitu ya YouTube.
If you have experience,
If you want to do, ukitaka kufanya for the first time or anything,
Ukitaka kuifanya for the first time,
hebu fanya utuambie.
No, I'm not letting.
tafuta mtu ufanye utuambie vile ilikuwa.
Not me. Why did you do this? You can do it to him.
reach out. Nimefanya hivi, reach out.
Reach out, tuko na interview, tutawa interview one by one.
You can do it to him.
Reach out.
Not me.
Aje mimi surely.
Kwa hiki kwanza, tayari haoni. Ukimwagia hiyo shit kwa macho, haki ya Mungu.
Wait, what?
No, like he's already
This
Iishe tu.
blind.
all up.
Iishe tu.
Aish.
Mali inaenda inaenda darker and darker.
Hebu imagine msee akwambia alikuwa blind, aliget blind juu ya ku. Anyway, acha niachie.
Kwani nyinyi mnadhani ati Yesu ati alipaka dem vitu kwa macho akaona?
Okay, can I now tell you about why sometimes I usually...
Ni dawa, ni dawa, ni dawa. Ati John,
Yeah,
Anyway, kuibiwa simu.
ati
Well, I mean, but on the face, but I'm no, but you know when you, anyway, as I was
Ati some sticky substance on their eyes and they saw. Okay.
When you?
Hi, Jesus.
When you?
Freaky ass nigga, we see you.
When you?
swallow.
Oh.
Oh.
Sasa unakuwa umeshiba hadi hudai kula anymore ama. What's going to that's a lot of protein to take it.
Anakula tu ugali na mboga.
Ni mob. Ina mix huko mbele.
Ugali mboga na watoto. Anyway.
Diet ni moja.
You cannibal.
Nadai kuingia celibacy ka hiyo 3
Okay.
Why would you say ugali mboga na watoto?
months challenge. So 3 months naingia tu gym natupa.
Ati.
People are mad.
Yeah.
That will be.
Ah, you're not even you.
Hey. Woo!
Anyway, listen.
Oh God, yeah.
Yeah.
But
Anyway.
Mi siwezi wa support hapo at all.
anyway, back to what I was saying.
Okay, sawa.
Mi nakuwa conservative wa pod. Sasa mambo yangu ni one comment na nyamaza.
Ugali mboga na watoto.
Wewe wacha bwana.
Can we call the episode that, please?
Ugali mboga na watoto. Hii itakuwa hata the highest episode. Juu wewe imagine umepatana na episode ya pod hata hujaisikia.
Ishapata.
Ati kuna episode, hey, hiyo na utasema why there must be something wild in there.
Ugali, mboga na watoto. Hey, hey, hey.
Hiyo jina, I'm with that.
Ulikuwa unasema nini? Hold it tighter.
Okay, you grip it tighter.
Hey, mtu wangu.
Uh-huh.
You're not too nasty. Anyway, I was talking about why sometimes I need to, switch up. Like, I can't choma in public anymore.
Mm.
I also can't be too, too drunk in places anymore. Like, the way I used to party, like when I was 18, 19, I can't be the same way right now, because most of the times whenever I go out, I meet prospective clients. I meet people who are probably going to work with me, you know.
Can. Yeah.
And one thing, they're never afraid to come and tell you, oh my God, I've been seeing your work. Let's talk about it tomorrow.
Tunakuona.
Yeah, tunakuona. So, you know, Nikianza kuchoma hapo watakuwa like, eh.
Do I really want to work with them?
Hey, kesho.
Ona mi blanda na maclient juu
It gives a different.
Yeah.
wasi wanakupea namba, unalewa morning hata ukumbuki ni nani. Unaona hapo
Honestly, I usually tell
Ati
ati George B.
everyone.
alikuwa anaitwa aje?
Ati we ni nani? Msee anakutext morning ati sema, "Bro, who is this?"
Generally, I usually ask because the one rule I had, I think from last year, was if you approach me in the club, you don't take me seriously. Because you this is the time, because yeah, you wanna tell me you wanna work with me, but the only time you're gonna approach me is when we are a bit drunk.
Kuna email, kuna nini, kuna meetings.
You don't take, yeah, but we can't talk about work.
When you can't talk about work, yeah.
You don't take me seriously. So I usually, anytime I meet someone and they tell me I want to work with you, I tell them, please email me, please, yada, yada, yada. So that's one of the reasons why I usually have to put up a different face when I'm outside. I just have to be, not necessarily a different person, but kuna vitu naweza fanya when I'm with my friends that I can't do when I'm outside.
So nifunze hiyo shit.
Hey, babe, how can I tell you this?
Juu mimi na wacha ni show. By the way, hii leo tu ni juu Wes amenipose buy whiskey na unajua mimi nataka kuwa msee wa whiskey. Otherwise nilikuwa nimeacha kunywa excess juu na venye Ruto alisema hii kitu
Get into it, get into it.
Sasa hiyo kitu mpunguze ama
punguza ama uache.
Punguza
muache.
Mimi naona juu pombe, unaona the hell I'm going through, pombe ndio imeniweka hapo.
ama uwache.
Na mimi nataka, hapana, mimi nataka kuacha, nataka kuiwa, sipunguzi juu
But alcohol is actually the root of all evil. I'm just saying.
Huwezi punguza.
kupunguza yangu ni ati one bottle, bro. Watu wawili, sitapunguza shit, napunguza watu.
Word, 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 word.
Oh, God.
So mimi nataka unifunze hiyo shit juu
Hiyo si mbaya, si mbaya. It's good.
Yeah, so I think it just took, I'm big on boundaries, so it just took that to just establish that I can't be free everywhere.
siwezi punguza. Siwezi acha pia.
Kwanza ile game night tulikuwa nayo kwa kina Canada, I think that was the latest I've ever gotten in my life. I was out, guys.
Ulikuwa liriliri.
You guys have never seen me drunk that night. Hey.
Unajua ukiwa drunk naonanga na snap zako like ukiwaza kwa streets ama ile
I. Ooh, don't talk.
Ma
Let's not talk about.
okay, ile nyingine ile.
Jana kwa sad kwa streaks akiwa maji.
Let's not talk about it, guys.
Anaimba song na
You're in my
Oh, zile za bad bitch.
ka glass hapo.
Get off my business.
Ile naanza
Yeah, like
Na kamera sasa imesetiwa.
Of
Kwanza najua akiwa home, like juu najua hiyo bed frame yake, so hapa Joan ako home.
Hiyo hapo nyuma, hiyo bed big hapo.
yenyewe mnajuana.
Get the fuck off my business. You see, I need to cut you guys off.
Mnajuana kweli. Mnajuana kwa kweli.
We are too much in each other's business.
Like podcast yote kila msee ako na streaks na msee mwingine, so huwezi
It's so bad.
course, eh.
ficha
Lazima nijue
It's so bad. Let me tell
maisha
what's going on.
you, by the
yako.
By then kuna streaks za kila msee.
time even these guys are talking about their weeks, I know everything. Najua kila kitu.
Ushajua kila kitu.
I know what they ate Monday to Saturday. Every day. I know everything.
Lakini nimekuwa na try kujifanya low key post siku hizi
And I need to cut you guys off. No, nikonge na surprise. You know, nakuja
Wow.
kwa black.
naambia, wow.
How was your day?
Black alafu keyboard.
Wow.
Wow, guys, I have so much to tell you. But by the time I'm telling you, wow, mmeshaona kila kitu nimework.
Uko like, na maana response ya kila msee zitakuanga, oh.
Kila kitu.
Yeah, because we know too,
Ah.
Sahi una fill into the dots hapo katikati.
but we actually know too much about each other. Yeah, you're like, oh, so that's who you, oh, makes sense, because that's actually what we
Oh.
Nilikuwa na try ku quit social media this week, but siwezi huwa streaks, man.
usually say.
Na feel too attached to
Jaribu uone. Kwanza nimeona umekuwa ukinitumia blank screen, blank screen, blank.
guys.
By the way,
I know I said I'm mature, but hiyo wewe.
Siko sawa.
Is going through something.
Oh.
guys, nilikuwa nasemaje?
Take cut your part.
Actually, I'm very graced.
Cut your, cut your.
Eh?
Leo nimekaa kando ya Kog. Kog ndio, okay, mi struggle na streaks.
Coke.
What?
Ati
Surely.
Kog.
oh, Coke Mark.
Kog. No, please, Kog Mark.
Hey.
Nimekaa kando ya Kog Mark.
Surely.
Yvette, talk to us.
Imagine guys, nilianza
I'm already a laughing stock out there already.
Oh, pole pole pole.
Please.
Source of entertainment.
streaks zetu na Kog zilikuwa like out of my recent friends. Juu tulianza kuongea na Kog like last year.
Before square anze streak.
But like Kog ni my highest streaks mate, tuko like 117.
Nijua unauanga
Wewe
Awe fuck
kila time.
unauanga, wewe
off.
Actually, yeah, you also killed ours.
unauanga.
What are you even talking about?
Umse uua, wewe unaua
Also, I'm
Sasa unaona,
streak.
special.
I was trying to recommend someone, alafu people try to make it about.
It's
Sasa sure.
Sasa
about us now, sorry. Yeah.
Joan, I promise you tutafika so siku moja.
Joanna ako kwa top 4 streaks zangu.
Kibz, Owen, we tuko on the right track. Tuendelee tu hivyo tutafika.
Even you guys are my, like, at my inakuanga best friends
Ni nini?
My number one I think ni number 2 ilikuwa wewe, but najua ulifanyika hiyo kitu.
hapo. Na umute hiyo jina.
Oh.
Kwani imekuwa mbaya tena?
Hey.
Ay, mambo yangu ni ngumu. Kwanza nilifanya blocker, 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 blocker,
Aya, so mute hiyo jina.
Masani
blocker.
Oh, no, damn.
machache.
Mambo ni mengi.
Na umute.
Beep hiyo jina. Hiyo ndio number 1 wangu. Number 2 ni acha nishow. Nachoma, but next week niko na
Na hata huko kwa couch.
We mzee, nilikufundisha
Hey.
Yeah, regardless.
hizi vitu za streaks. Where did we let it loose?
Nadai kusema shit fulani, but Bado siko in a position ya kuisema
Sema.
Sema tu tutaibip.
but
Sema tu.
Ah, wewe. Let me be Jesus in this situation. Don't.
utabip. Sinaweza ambia sana alafu utabip.
Natuambia.
I hope utabip, bro.
Hata bip, usijali, usijali bro.
Nitajaribu, nitajaribu.
As usibip ni joke tasema kwa kina Koigi.
Sawa.
Usitasema. But otherwise, acha ni mi si appreciate madem wenye tuko na over like 300 streaks na ni sura yako tu nimeona so far. Fuck your face.
Ama memes.
Check it, cut the memes.
What you say fuck me for?
Memes?
Fuck this
Do you honestly think your memes are funnier than mine? Mbona ni streak memes?
Yours, first of all, yours need Jesus. Let's just start from there.
Sawa, it's fine. They need Jesus. Yours need like help zikuwe funny.
Uko sawa. Uko sawa, they need help.
Resources. Kuna resources.
What you say fuck me for? Bro, I thought I was
Mi
I look at the
funny.
kwangu I think highest ni Owen.
computer. Really, just unakumbuka tuliforce
Crazy.
Swali ni
mse.
Bro, niko proud of you.
force. Akasema sawa.
Usikuwe proud of you.
Mi
I don't know who's my highest.
Sawa, siko proud of you.
Probably my friend called Wanjohi.
yangu ilikufa juzi and hata hii ni story hii ni callback. Unakumbuka nikiwaambia kuhusu kupoteza simu?
Oh yeah, your phone. Oh yeah, that's why we lost our
Bro, wacha niwaambie, nilikuwa na diss watu wa Android and nimerudi Android by the way guys.
By the way,
I hope hiyo kamera iko kwa.
Kwanza hizo emoji zako.
The more ni text na memes funny, hizi emoji zako zinakaa funny.
Hadi Kibz alikuwa anashinda ati nikimtumia emojis ati nakuja tu box na question mark.
heebie-jeebies.
Sahi, si unaziona zote.
No, nataka watu wa Android mnidis ndo muone club back yangu bali inatoka.
Kwanza sahi si zangu ni better than zako.
Naitoa mbali.
Hakuna.
So umesema
Emoji zangu sahi ni better than zako. Juu uko na better Android than yako. Na mbona si wote tulitoa simu zetu pia kutoka familia yako?
Samsung, si ndio?
Nini inafanyika huko?
Acha nikwambie. Kwanza simu
Kuna factory.
Juu mi phone yangu nilibuy kutoka kwa kina Kibz.
yangu
Juu niliibiwa simu on a Sunday, Monday nikapata phone nyingine.
Ooh. Jokes, jokes by mistake.
uliibiwa saa to, Sunday ukapata ingine.
Oh, sasa unanikumbusha hiyo mambo na tayari inaniumiza.
Oh, pole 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 pole.
You can put this down for me?
Najua hata mi mwenyewe huyu jamaa unajua hata sikumbuki hiyo event ka nusu.
Tutakuombea.
Siku hata sidhani kuwa na kabza.
Kabza.
But nakumbuka tu msee akiniambia mazee simu imeenda.
What the
So
Unajua nilikuwa
Mi hata
najaribu kukumbuka
kama
Oh, kumbe ni wewe.
ni nani. Ndo akakuja the next day.
no, so kenye si niliwaambia vile niliibiwa. Kenye ili happen nilikuwa tu tumeingia bro na nishalipa huko atido na nishafika Ngong Race Course.
Yeah.
Kwanza ilipata kama best friend ya Koigi, nilikuwa nishamtumia tao nikamwambia tulikuwa tunachangia boti.
Kuna shida gani ingine?
Something.
Kumbe ishakuja. Mtu wangu nililewa, saa hata sikumbuki nikitoka event. So nilikuwa nilijibamba, nilienda hadi mbele, nakumbuka nikienda
Those are usually the best nights.
uko na sasa ilifanya yangu
mbele, ningekuwa na snaps ndo ningeona vile nilikuwa na move.
Can I tell you guys something?
But nilienda mbele nikaona Kabza.
I think I'm going downhill because I've gone back to my old ways.
best friend to close friend.
Like, it's so bad.
Mi narudi huko. Mi hadi nimekuwa depressed
Unaweza kufanya nini?
Which ways are this?
na watch BoJack.
Kukua lit.
Ukumbuki?
Actually, I think every weekend I've been out, I have been losing memory. Because last
Cheki,
Tuko wengi,
weekend,
let's go
tuko wengi.
No, honestly,
through that journey together. Tutaisolve
we
I don't think it's a
pamoja.
really need to.
Tuko wengi.
bad thing because
But wacha
It really is because do you guys
no.
tuipitie.
remember that, like, when we were meeting and then I never used to drink like hard liquor and whatnot.
Oh yeah, I remember.
Sasa
So like to me,
Hata
una
this even right now I'm back taking the sandwich because I need to sleep.
sandwich huko unakula. Sandwich podcast we are.
What?
It's so bad, but guys, it's just for my sleep. Get serious.
Insomnia, yeah.
hivyo ndio inaanza unasema siwezi lala, siwezi kula,
Just because I need to sleep. I'm really having mad insomnia.
That is.
But at least my appetite is not
siwezi ongea na mse.
Hizi ndio excuses mujipatie kabla nichape sandwich.
struggling as much. Iko tu.
Mimi sasa I think ni events.
But I believe when Mercury leaves Gatundu, I'm gonna be okay. I have faith.
Okay.
Ulikuwa unasema wewe?
But last weekend, mjue
Yeah?
Fuck up.
nilichoma na nikachoma S times 3, and I'm so sad.
Bro, hata mimi nilichomea.
Sasa
Unadhani mbona hii wiki mimi sikuwa nataka kuulizwa swali. Hadi like kwa sababu niambia hadi please, wacha tu nikae home like hadi masafu nikaa na notice niko sad but adai so anakuwa tu gentle like anashinda tu akinitumia do tu random.
Please leave me alone. Me, I'm so sorry, babe.
Thanks, thanks. Hatuko sawa.
I wish, why are my people not doing that? Mnanichekelea instead of
May have only one parent, so lazima step up for.
for two.
Huyu mwingine unajua anakaribia pia.
Hey, oh.
Wewe.
Hata kuona grandpa.
Oh, me. Oh, I didn't tell my parents.
Bro, mnadhani mmeanza kuwa sad, wacha hiyo shit ifanyike. Oh, hii podcast, hiyo level naipeleka. Hata ndasho msikuje Friday moja.
Iko we run solo.
Niachieni tu mic.
Uite tu dagi kwanza ukuja 3 am, 3 PM.
Dagi, hata pause Benito, hata episode sidai ukuje.
Remember, Daggy, I'm gonna be there at 1 p.m.
Wewe tu ndio tunaweza ongea na wewe. Come tu hapa dakika
Rudiger.
Wewe na four, nyinyi na four walls.
na
What?
Wadega, Ubuse.
Pause.
four holes.
Four walls.
4?
Nisema four walls.
Four walls. Kwa
Oh, because yes.
Six.
nimesikiza first time but nika clarify.
Nyi wote mlisikia four walls.
Four holes ina add up.
Yeah, I was like,
I did
Four holes ina add
which
not say
up.
holes are these?
four holes. I said four walls.
Kwani ni glory hole?
Oh.
Poleni. Uh-huh.
Oh.
Huko na kenye mnasema huko is just
Wait.
Naona hii ni ile kidole.
Ah, zi, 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 zi.
Lakini for mimi personally ni events ndo memory inanifanyia ile jambo.
Inasema tu bye.
Cheki, mimi nadai
nina
Kuna ile ya kwanza, ile hata sikumbuki venye nilitembea hadi Chicken Inn kula smoky.
bado 18.
bro, tuko na mtu event, tumekula event, tunamtafuta kiasi kiasi, tukitoka tunampigia uko wapi, kumbe ni msee ako 18 anapiga bash. Kwa like, kwani bash zilikuwa ngapi?
Bash gani nilikuwa nakula smoky?
Oh.
Ulitoka wapi?
Ni kani nimetembea hadi
Do you know the distance from Carnival
Koi,
West
ndani
I know.
Mbale mpaka 18.
mpaka 1824 nyuma?
Do you want to talk?
Acha mimi na get Koigi juu saa zingine ukiwa stressed lazima utoke hadi hiyo location kabisa.
Hata sijui. Sina maoni.
I'm trying to understand. How the fuck did you leave the venue and the fuck customer to 18 is the location?
Bro, sasa unajua hiyo time I only wanted to see these niggas. Ya yani niwaone ndo wale. But I forgot I have a phone. Sana fika 18 ndo nakumbuka, niko na simu.
Yeah.
So we kwa kichwa yako ulikuwa na mtu mahali kwa barabara.
No, mimi nilikuwa nasema tutapatana tu sometime.
Si alikuwa amejua.
Tutapatana tu, acha niende nikule and then nitajua.
Urudi.
Tutajua.
Oh.
Mwe kufika hapo ndo nakumbuka I have a phone.
Mtu kwani we ni mzee aje?
Imagine alitucall tukampitia
Huyu jamaa kwani ulizaliwa siku za
Enyewe ni mzee.
Si
Hey.
simu?
zi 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 zi.
uzee, as in, kuna zile siku wenye unataka for security purposes, when ukiwa hiyo state unataka tu kuona wase wako hapa and then you'll be okay.
Mi unadai kujua mali wasee wako. Zi mi naikumbuka juu tulienda tukakula sandwich ndio tukaendea Koigi saa tena.
No.
Juu at the end of the day, hata no matter what happened, tulienda na Koigi bado mtaa.
Tuliingi.
You see now, I can never do that ever in my life. I can never.
Me I just wish people had ukienda out na wao.
That's the thing. Let me tell you, like even for me, even
Unachoma tu hivi kidogo, waswasha kwa CNN.
like that's why I'm telling you.
What's up BNA?
I wish to uchunge watu unaenda out na wao.
That's why I was even able to like, not choma, but get lit at Canada's house because now we are so close and I know regardless I'm gonna be safe no matter what. That's why I was able to go like over my limit with my, but then outside I could never.
Oh. So unaona sad is that, unajua like kuenda kuchoma, kuna point inafika mazee huwezi choma tu ufala mbele ya watu. Like kama ni kuchoma ni ile niko na close friends.
Def.
Unaona kama niko na nyinyi kwa nyumba
But
Yeah.
hivi, nitalewa ile chakari.
guys,
Unajua ile nitalewa mbaya, but kani outside
It's
yeah.
Siwezi.
crazy.
easier said than done, my brother.
Same.
But
No.
But nimejipata in many situations zenye nimekuwa nje na nimelewa.
then there's something like in Coast, I've realized in Coast I usually have the potential of kuchoma.
But
No, me uchoma. Constantly.
So we mtu akidai uchome akupeleke tu coast.
Coast, but what?
So there you hear it folks.
There you hear it, boys.
There you have it folks.
you had it here first.
No, I'm not.
Coast, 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 coast. Kama kukataa atakaye kunywa and shit, coast.
No ways, no ways.
Coast.
Nunua tu tickets to Diani.
Neck nini ndege, SGR, private jet.
Private jet.
Kautwani.
I would.
Mada
Lying eye.
Fly high the private jets. Mada mada.
mada mada.
Commander B.
Ebu jiklapie kwanza.
Hiyo nayo ni noma.
Ebu jiklapie.
Hiyo hivyo ndo ad inafaa kuwekwa.
Hapo nayo.
Msi force ad. Paid partnership by Jini Jijini.
Bebe.
Jijini.
Your story, najua si ad, but wacha ni plug kiasi.
Mm-hmm.
Mabeshte yetu wa East Meets West.
Oh my God, I'm so proud of them.
Walisema tunafanya East Meets West.
Ilikuwa hivi east meets west, west.
Shout out to them, they have a live
The big
Big shout out.
show on the
shout out to them. They're having a live show, I think.
Yeah.
8th of October.
Yeah, on the 8th of October.
So endeni buy
Can't miss it for shit.
Yeah.
tickets to support us.
Yeah.
Yeah, hata si tunanunua ni maboys wetu but pia Mike, what's up?
Hey.
Pia si
Yeah.
Sasa
tunanunua.
We did a couple of episodes with them. The first one walipost ni ile,
They were fun, right?
Yeah.
Do you
us they were fun
Sana.
remember mine the Chomad?
as hell.
Hey, na hiyo ndo ilipata 100 and sijui what thousand
Yeah.
Yo,
views.
Yo, us wanapata views haraka as
guys.
A shit, bro.
hell, bro. I didn't quite comment on your shit.
But then the thing is that they have been in the game for so long and I'm really so proud of them.
Yeah, 5 years.
5 years, 5 years now.
Yeah.
Si tuko na third year.
That's crazy. You know, they have an insane audience.
Hata nyinyi mko sawa.
Yeah.
Hata
Kweli kweli.
Insane audience.
nyinyi mko sawa.
Tuko tu hapo ndani.
Mko sawa sana.
But big shout out to East Meets West, man.
Big shout out, big shout out.
We love you guys so much and we are so proud of you guys.
Yeah.
I hope.
Yeah, and then muwatch kuna video tulikuwa hapo tunataka kuona kama ulisikia episode hadi hapa na mi na Owen tulienda huko, kuna episodes ka tatu zitaanguka. So there's one already hapo ya lakini waliita kwanza
Ya kwanza ilikuwa mental health, but so unajua, si unajua si
Oh yeah, my sweet Dom. What happened to my Dom? Oh yeah.
Dom yuko alikuwa kwanza hiyo episode.
tushasema story zote za mental health kwa pod hadi hapo unaificha ficha kiasi, nilikuwa sad, but unajua
I know, I've missed him so much.
Jokes
unadai kusikiza mo episode gani tukiwa na Rono. By the way, tulifanya hadi episode ya Smash or Pass.
20.
Aya, wacha watu wajue tu ya Rono, mi ndo nilisema smash na roho yangu yote.
No, kila mtu pekee, mimi pekee ndo nilisema pass.
Imagine.
Because you boys,
Juu ni beshte yangu.
Then wait, the new and improved.
you guys are boys.
New and improved Rono.
Mi nilisema all versions,
Kanyi mse alisema
All
nilisema
both ule na huyu.
versions.
Rono Rono
Ile A
We either or.
sahi, Rono aya Rono.
1.0, 2.0, 3.0.
Zote.
Yenye ingine pia nilisema
Rono is such a force. I've been watching her videos recently,
Acha na Rono. Rono.
me love her.
Hata mimi.
and I have been stanning her for the longest time.
I love her.
Yeah.
And
I love her.
Big shout out to Rono,
right now, I cannot
Yes,
man.
help
the biggest.
Biggest shout out, man.
but stan this girl even more.
Hii kwanza episode nitamtumia asikie.
I absolutely
Yeah.
Me love Rono cause
love the work she's amazing.
Same.
She's very authentic.
anasikizanga pod na ile day alikam pod like legit nilifeel kama tuko na msoo wa radio.
Kwanza nataka akuje tena,
Eh.
Her
nataka akam tena.
Wala
energy is
Usiniambie
mwacha kama
beyond this
nikuje
energy yake ilikuwa
world.
na mimi
safi sana.
Manze,
Wacha niwaambie,
Alafu
nikakuja.
Rono ni the funniest,
oh, another person I like shout out.
she genuinely is very funny.
she's the funniest girl, woman hii Kenya yote.
Uma.
Hey,
Akona
Amen. Hapo.
what you say fuck me for?
Another person I like shout out.
Okay.
Okay, hata pia
Ah,
Mna
uko sawa.
Another person
mmetai.
Let me, yeah.
I like shout out.
Kalenjin babes.
Kuna kitu wasee Twitter wamekuwa wakimdiss a
Kalenjin babe,
Ndani.
lot. But sidhani wana realize huyo dem ni nani.
Ibel mpya State House.
Bro. Z, bro, unajua sana sasa Muraya alikuwa na kam Mamats contest zetu na anakuwa number
Joy is the
Nakumbuka.
1.
smartest girl.
Bro, Muraya ni
I was with her in
Ni
smart
high school.
smart.
as hell.
This girl
Si ni mnoma chess, anachezanga chess.
Na ameiva ni smart.
is brilliant.
So nikionanga sana dis Muraya Twitter hadi niko like, I think mnakuwa tu a bit
Let me tell you guys, I was with her in high school, and this girl in my forces now,
Mlikuwa school moja?
Eh.
Oh,
before I left.
Ukumbuke ile group kwani
MFA, oh, before utoke. Naikumbuka.
Yo, this girl
Nampendanga venye anakuanga down to earth. Yaani
like Muraya ni Muraya always.
is, let me tell you, there was no time they would announce anything concerning math that never involved her.
Is like, hii kitu nayo inafanya nini?
kitu na
Inanichachishia man.
This girl was one of the toppest girls in high school.
Dagi. Oye, iko sawa, iko sawa.
Constantly, without fail, alikuwa tu hapo, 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 hapo.
Hapo number 1 tu.
Alikuwa na kama maths contest za Kabana, anakuwa number 1 bro.
Joy is brilliant. Joy is so fucking brilliant.
Wow.
I will not even die.
Hivyo ndo nilimjua tukiwa form 2, alikam ile contest fulani, alafu akakama akikutana na Kibz na wale wase wote.
And then the thing is, with her, she's very authentic. I don't think she's ever tried to flip it.
Yeah.
She's very, very authentic.
Hawezi.
She's so, you know, niggas, they've been hating. They were hating on Elsa. Where is this girl?
Unaona?
In New, almost, I think she might be getting citizenship to live in the States at this point.
Yeah.
But she's gonna get, bro.
Ndio lazima atapata. Unaona watu wamejuana nao.
Huyo naye ako na show.
If this girl was backstage, ako backstage na Tiwa Savage, how the fuck can we compare?
Mtu wangu, acha niwaambie.
Ako New York Fashion Week amepata front row seats.
I don't think there's any kuna
You can't compete or you can't compare.
Bruh.
artist yote Kenya ashaifika level ya Elsa.
Like, you cannot be hating from outside the club.
Hakuna.
Naona Born to
Hakuna.
Hakuna.
Hate.
And guys, I wish, please hate on me because I think your hate keeps on motivating me. Please hate me.
The hate is fuel.
Hate me, please. I'm begging.
Naona Born to Hate ilisimamisha kiasi.
Choose me.
Realize Wakenya wasio na hate na wana succeed. So nikihate atakuwa kwa ngoma na Drake.
Atakuwa
So wacha tu tunyamaze. I fail naturally.
Guy.
Nimetoka kwa gava na shit yote like wacha tu talanta
Natural causes.
I met him one time and he was so sweet.
iko.
Guys, I'm just gonna say he was sweet. But I don't know, I think everyone has just been sweet of late. What's happening? Is life hard for me?
Haya, wacha nikwambie, unaona
Oh, nilikwambia kuna difference.
Baridi, baridi.
Wewe utaulizwa, oh babe, are you okay? Mimi nitaambia, yo nigga, wewe pata do, wewe utakuwa sawa.
We mzee.
We mzee uko sawa.
wewe mzee.
I mean, pretty privilege.
Bro, my life is falling apart.
Tafuta pesa
Haya,
Mimi sitaki pesa.
utakuwa sawa.
wacha niseme hii kitu, kama watu wana trend, wanaenda hadi places juu ya kumake nicknames and quotes and shit.
Tafuta pesa utakuwa sawa sana.
Pia si ndo tulianzisha kitu ya wewe mzee.
Wewe mzee, I don't wanna say it, but there's another episode tukiwa na Shina,
Hakuna mzee mwingine alisema hiyo shit.
Kwa kuna vitu mob tumeanzisha.
ile story ya kutuma msee Jako.
Ya kutuma mzee Jako kwa gari.
I don't wanna say it, but Shina ndio alisema hiyo shit wa kwanza. So kaya Chelimo Riggy G pia Shina tunataka itwe inaitwa nini? The Trend.
Big shout out City Girl. Aitwa The Trend pia.
Shout out to City Girl.
Yeye ndo alianzisha.
Bro, episode za Shina bro, like unaweza dhani ati Shina wasio mjui, but episode zake ziko so high ranked juu Shina bro, unajua ni Shina, like umemeet personality yake na shine through kwa pod.
She's actually so funny. Yeah, she's actually so hilarious on Twitter. But I think the one for Chelimo for now, her shining is just because now Riggy G is now in government. That's why.
Na pia but that name sasa pia yenyewe na imesonga.
Imestick.
I can't even lie to you.
Unajua jina
Imestick.
Everyone, all big, kila mtu
ingine
And I'm with Riggy
Riggy G.
ameitumia.
G.
Riggy G.
Proud of her. Because a big shout out, she's gonna be on the
imenibamba.
The trend
trend
I'm
today
tonight.
fat.
And she listens to the podcast
as we are recording. Yeah.
Yeah,
Wala.
religiously.
Vibaya.
anaitwa
Big shout out basi man.
She
nani?
Soon.
Ya Chelimo nikiwa na Strix
Chelimo.
Oh
na yeye.
Chelimo skiza podcast.
yeah, Chelimo, yeah.
Yani udem anatumianga the reactions of her listening to us.
Si aliuliza hadi
Kwa Strix.
Amazing.
swali kwa last time.
Yes, a lovely, lovely, lovely lady.
Crazy sana.
Yeah, but like, oh, so tumefanya a couple of episodes.
Yeah. Tunaweza kill it. Niko na dates
Yeah. We've done a couple of episodes
Tuko in the last 5 minutes hivi,
with my friends.
we've done a couple of episodes with East Meets West, so please go check it out.
so mnaweza cook.
Shout out to them.
Go check it out.
They're also doing a live show, Winning Post, RCC.
8th of October.
And then you do like support all local Kenyan talent.
And let me tell you, there is one brand, not brand, let me say an organization.
Yeah.
I swear to God, if you guys do not sort out my bank account by next week.
Oh, ni mbili. Kuna watu wawili hawajatulipa.
Let me tell you, I'm gonna come here and out you and insult you. You, your mother, your father, everything.
Hey.
Try me.
Ake Mungu tutamfunza.
Try me.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Na nimeshaanza, but I'm gonna get worse. I'm telling you, pay me.
Please, I need to save my please. Okay, cut your part, cut your
Kwanza
Mnataka mi mnilipe tu just
part.
guys,
because I don't
Yeah.
tukifunga nimekumbuka kitu nilikuwa nimeandika ati
work for free.
Cut your part, bro, please.
nataka tuongelee. Usijali, nitakata.
Unajua venye niko on thin ice side, niko hapo ka Elsa.
Usijali, nitakata.
Cut your part.
Guys, muona vile wasee wana kwanza hiyo kuslide, speaking of kuslide, sikia vile
Frozen.
Mi sijui.
nimeileta. Unaona vile wasee wanasafa mazee nyege nyege.
Oh my
Hey,
Manze.
Hiyo ni kitu sikuwa
bro.
Canada.
nataka tukose kuongelea huku.
But
Oh, yeah.
Wala bana.
Hata tunaweza ongelelea.
can we first do this? Let's shout out Canada
Yeah.
Big shout out to
for
Big shout out to Canada.
Canada.
playing in Nyege Nyege. Yeah, that's such a wonderful thing.
Shout out to Canada. We, si uko na mixer?
I'm so proud of you, babe. Ebu mpanya, big
Oh, big shout pole guy, pole.
Big shout out, big shout out.
shout out to my girl.
Makelele.
I'm so, so proud of you, babe. She's doing an amazing job. But I mean, to me, sticking in hapo maze. Oh, she's like girls in shags.
Pia anakapitia.
Hey man, my poor girl, man.
Ni Shags.
But unajua mi naona the white people huko,
But I was told it was gonna be shags.
Of
I think
the white
course,
I said strict.
people huko wanashangaa ati mbona watu unajua wazungu
has to be.
Ati mna complain?
hata hawajali.
Hasa wanapenda nature.
Bro, wazungu wanashangaa mbona wase wanazua ati
Wacha hata nature.
Why are they?
Wanazua ati hakuna bafu za kutosha.
clean.
Hawaogangi.
Zi wazungu hawajali hiyo shit, bro.
I'm just
Wase black bro, hata mimi ningekuwa nyegenyege, my first thing ingekuwa kutafuta bafu, bro.
Damn.
same washroom and the
Na choo.
Juu lazima nioge.
bathroom.
What do you mean ati just go for vibes?
Bro, ningeona hizo bafu ningerudi home.
But then, guys,
Ungerudi mtaa.
Bas, immediately.
apparently they've been having such great venues. Like they've been doing it in Jinja, and Jinja is such a central place. Like they already have an
Yeah. Yeah, si nini
Yeah.
airport.
yao, whatever.
Bruv, why the fuck did you take it to Ushago where there is Matope,
Kopa inamainiwa huko. No, they wanted to be around the river.
I think walikuwa na ama labda
Hizo falls. Inaitwa nini?
Itanda Falls?
venye
But still, guys, nani ako na Ushago?
Huwezi move venue nzima.
Nani ako na Matope worth issues?
labda ni shit ya
No one.
Not me, bruv.
venye kuna some parts of the government hawako na do shit ifanyike, labda wana sabotage
But
Waliwanyima labda license ya Jinja.
on purpose.
no, guys, no.
Labda.
This whole story for now, them not having the event there came later on, like weeks after it's been planned and everything.
Later on after it's been planned.
So the plans already were.
So they had the time, and then you know the other thing is when you're planning an event, you also have to consider the weather, the climate. You have to consider that.
They chose a very bad look. Juu hawezi
But what the
Can
matope, bro, kwa
hell, bruh?
I tell you the biggest problem?
Matope bro is a mess.
It's giving Fyre Festival.
What the biggest problem is?
Mm-hmm.
The planning, wakiplan na wakifanya, execution ya plan ilikuwa mbaya. I kind of get what they were trying to do. Hiyo kitu ya kuweka kuna watu wa tents, kuna some cottages, kuna nini, alafu mnakaa hapo mkienda.
Hapo to blame to
Yeah,
Na
climate change, to be fair. Haifai kuwa ikinyesha
but
hata wachana na mambo ya climate, the kind of houses that were there and cottages hazikuwa up to the standards that they promised.
sahi.
they promised. In fact, yeah.
So they didn't execute exactly how they wanted
I feel like,
Mimi hata I
to.
no, I feel
think
They actually overpromised like
like if it was dry
Yeah.
Uhuru's government.
wangeweza. I feel ka weather ndio iliwa fuck up.
Eh?
what messed them zaidi.
Please, we need to shout out kenye Joanna amesema.
You know?
I say they overpromised like Uhuru's government.
The first 5 years. The first five.
Yeah.
See the last five.
No, but I think pia ile story ya that kula kwa ka period ya wanasema it was banned.
Mi hapo ndio vitu zilikuwa fucked up, bro.
Ile time me I think hapo ndo everything ilikuwa watu walianza ku pull out nini nini and
Juu pia weather, like,
Aya.
everything.
so
No, kitu ni
This happened 1 week ago, guys.
I think pia
bro, this was juicy.
Juicy,
Mnajua
watu
literally.
mimi.
Guys, do you know
vendors walianza kupull
vendors walishaona
when I knew?
out, bro.
hiyo kitu.
Guys, do you know when I knew Nyege Nyege was happening? Do you know when I knew Canada was going to be playing? End of June. That's when we knew this event was going to be happening.
No, we knew,
Hey.
Hiyo ni sawa.
yeah, but like si ni juzi.
So, no, can you imagine? So by then, if you're planning an event, and a big event like this one, this is a whole festival. It's like Afro Nation. You have to factor in every single thing,
Yeah.
Yeah.
especially when you know this thing
But
Huwezi count on government a
brings in,
sasa gava
week before the event ikisema ati stuff haita happen.
exactly. And then you see, the thing is, let me tell you, these guys, when the government came and said this event is not going to happen, you know what the white people, because, sorry, it's the white people who are planning it. They were just like, fuck the government.
Crackers.
They didn't say anything. They were just like, the event is happening as we agreed before. There's nothing which is changing, you know. So everything that they had, there's nothing that they changed.
Hey, yeah.
This means they knew. They factored in the climate and they really didn't give a fuck.
See.
They knew everything. The houses, like they didn't even show guys that what was being brought in real life, you know.
Yeah, because
Oh yeah, there wasn't.
those
There's no time they
It was
dirty white people
showed,
a very, very
from
because even
opaque issue.
ugliness.
when they were showing like the venue, they just showed us the venue, like the forest, the falls, and you know, it's such a beautiful scenic view. But then think about it.
but sio mali watu watakuwa.
They really did, and they also didn't show the buildings and whatnot.
Kuishi hapo na kukaa hapo, yeah.
So we cannot blame it on the timings. We cannot say at these guys were just bombarded by this information and they had to move to the place.
And the weather.
They knew where they were going. They knew how it's going to affect people, and they had the time to check the weather and everything else, but they did not do that.
To change.
And okay, and you know, Nyege Nyege being such a big event and it's been there for years and years, people always expect it to be per standard.
I feel like the weather fucked them up.
That event, yeah.
Exactly. And the thing is, it has always been happening in Jinja. So Jinja is like, let's say, it's like, stop joking,
Ni kaa Nairobi ya Uganda.
Nika Thika,
Eldoret.
Oh, pole, hey, oops.
wewe bwana.
Thika
Okay, oops, mi najua tu copper inatoka huko.
Nikaa
ama
It's like, yeah, it's like
nax hivi.
All I know is
Nakuru, Thika,
Thika.
copper comes from there.
you see. And you know, from then, it's so central.
So iko developed.
You have an airport and whatnot. Before you get to Itanda Falls, that's a 3-hour drive. Consider that.
What?
That yes, it's a 3-hour drive from Jinja. Even the accommodation in Jinja is shit because I was supposed to go before I had work.
Ni kaa Voi na Mombasa.
We were trying to check the accommodation. There was nothing good there. So now you've given us this other option, and then you saw Kenyans, I think, were paying up to 95,000 Kenya shillings.
Ni ushago. 95.
Wow. There was a poster they had, I think they
Kufanya nini?
95K.
for those shacks that you guys saw.
Haibo.
95,000.
So, unaona
90. I'm gonna share that tweet with you guys so you can see. There was one for 95,000, and it was so like, no, they really did not put it into consideration. But then I also get maybe whites enjoy the feel of being in Africa.
mi nakwambia ni execution.
Yeah, but for 95K.
Do you think that's a big amount to them?
Nika $950 or something.
That's like, no, you actually less, like let's say 9, 93, 92.
Or 9?
Yeah. But then, you know, to them, they enjoy the feel of being in Africa. So it's nothing so big for them. But then for us
niggas. So
niggas, it's something so different. And
Ndo uoge kwa wilderness.
mi siwezi haki ya Mungu.
literally, and then, you know, Canada has been complaining because she's playing there. She's been complaining about like I think the whole process and everything.
Ya ogi.
Like when we have her on the studio, she's going to tell us all about it. But then, yeah, she's coming soon.
By the anakam. Pause.
So,
Canada does kuoga 7 weeks.
hey, bro.
Wacha, wacha, wacha.
Hey.
Hey wewe, hey, hey.
Yeah, but then, so you can understand if the artists themselves, they can feel the difference, what does it mean for the regular people who are there?
Yeah.
Oh, na suffer.
And you know, for events, you have to accommodate every single person, because if you're going to give me shit things, if I'm an artist myself, what the fuck are the other people?
But we were long overdue for one fiery festival.
What is the audience experiencing?
What's the original one?
Literally.
Fire.
Ule msee akisema ati I almost sucked dick for water.
Fire, yeah.
The flambe nigga.
What?
And this was happening in summer. Can you imagine now?
Yeah, imagine bro, uko ati hakukuwa na maji hadi
Sasa huko kunanyesha, alafu maybe hata hujapewa mosquito net. Oh God, next to a water body.
So si alikuwa na cotton mouth akipatiana hiyo man.
Ah, no, it's giving
si alikuwa kama
No, afu kitu ingine ni say execution yao ilikuwa mbaya.
heebie-jeebies.
Unaona kama hiyo story ya cottages and everything venye zinakaa
mna diss sana, hata hamna kitu positive ya kusema. The
At least
ni mbaya.
artist pineapples are
walitry basi.
Bro, there's nothing positive.
But there's this girl called Irene Ruby, and I saw she was part of the team. She was organizing something.
Oh, those nice cottages.
She had such an amazing plan.
Yeah.
Her plan was so amazing. Everyone who was on her team and like booked to travel with her, oh my God, everywhere they're staying is giving
Nakali dropiwa shoulder. So mali wako iko fiti.
Nimeona the videos, eh.
luxury. Yeah, you actually, ziko sawa.
Yo, iko sawa.
Actually, hers is now what you expected.
Kwani wako Jinja?
It's what you expected now Nyege Nyege to have.
Oh.
But then also, I feel like maybe because they took it to a different venue this time, that's why they failed. But I think they should do better before
Yeah.
Now, guys, before we criticize them too much, I'm not gonna lie.
you guys go through with a plan like that.
It's an African event, so sitaki tukue too negative on them.
I'm not hating also. I'm not
Organized by
Next year itakuwa better.
hating because they give. That's the thing.
Itakuwa better.
They always give. Nyege Nyege, there's no point where they've ever let people down. I think it's the first time we are actually seeing backlash from it, because every single year they've always been having praises,
It has been smooth.
Hakuna misses, yeah.
praises, and praises. So I'm just saying it's a back. It's just something that has happened, and it's normal.
Event mbaya tumezoea sijui nani nani.
Wait, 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 wait.
Hizo
Wewe.
Yeah, but then you see, it's such an important thing for us to have a Nyege Nyege.
hao ndio attempts.
It's our own Afro Nation for East Africa.
Kwanza nilikuwa nimehype last year nikisema this year lazima niende.
Same.
Bro, nakwambia nilikuwa nimeshanunua
I have a friend there
But I guess it's
ticket ya event.
called Outer Brian. He is also sasa ni Viner.
Outer Brian
Yes, ndo sasa the biggest content creator wa Vines wa
wa Uganda.
Oh, nice.
Uganda sasa. But sasa akianza alikuwa na less followers than us na alikuwa na look up to us. Sahi yeye ni superstar, anaitwa everywhere.
Huko ni everywhere.
Literally msee alikuwa niomba namba yangu nini? Like sahi ni superstar mbaya. So alikuwa ananiambia mazee, we Nyege Nyege itakuwaje?
Pia ambia Ruto threaten maisha yako.
Bro.
Pia aliambiwa na Museveni wewe ndo kufinya hiyo.
Ikabidi akwe mfani. Ikabidi angushe jokes for a living.
Guys, let's wrap it up. Anyway, Nyege Nyege, we still big up you guys.
So guys,
I think we really
big up, big up, big up, big up.
Cheki Kibz, please.
appreciate what you guys are doing.
Nadai kuisema kwa pod ndio ukate. Kata tu parts zangu zote za ku.
Summer.
Hapana.
Pana, sitakata.
Ati hapana.
Sijali, I got you, I got you.
Mi ulisema staff yenu ya staff yako ya high school sometime ya Muraya. Simweke picha zenu za high school. Ka post.
Tunaweza weka, by the way. Unaweza
Hiyo ni
Yeah, we should do it.
Ah, please, as
content.
tulipiganga picha na form 4 Maths Congress Kabarak.
Wesley Mboya, I stand, mi nasimama kando.
Ka TBT hiyo ni content.
No.
Sijui kama tuko na picha
Naweza si nikipata mi niko
Immediately no, but yeah, me, I'm
but
nayo kitambo.
not doing none of that shit, guys. I'd like you to perceive me as I am, right?
mtawatafutia Joan Saila alikuwa amenyoa.
But simlifanya hii
Bro,
Sijaona
kitu na Big
Jana ulikuwa umenyoa?
wacha
Mac
picha sasa
niwaambie Joan,
pale TikTok.
But I'm about to shave my hair again, though.
mnaona Joan tu sahi.
You guys are gonna...
Wewe hapana, wewe haijafika hapo.
mbona
My ass has grown, guys. At least I'll have something.
Nyoa.
acha nioshe, usinyoe
Nyoa.
No, and then I bleach my
Nyoa hiyo kitu.
usinyoe, usinyoe,
hair.
Weke ile kidogo kidogo hapo.
Iko kitu kama blonde ama white?
Ah.
usinyoe, usinyoe, John, please, usinyoe,
I'm not sure.
I'm with that though.
usinyoe,
Yeah, or even red.
Si ndio?
Hapo.
usinyoe, please,
Unajua kunyoa si ka GTA yenye unanyoa alafu unasema
usinyoe,
No,
hii hairstyle haikai
We
unajua mimi
poa, urudishe.
mzee, hao wako na wigs, wako na weaves, hao wako sawa.
Guys, niko na wigs. Niko na wigs, bro. I'm good. I'm Gucci.
usinyoe.
Mimi nimetoka TZ, so that's literally half of the population wako hivyo.
Unajua wigs ni wigs inafikanga a certain, oh,
Ni vienyeji.
Guys, can we end this, please?
zi kuna a certain time unataka kushikilia braids kwa ile shit ya farasi.
Half.
Sasa kuna
So anyway guys, we had so much to offer, lakini nayo
Sasa unaweka ile plunger.
Chi, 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 chi.
masaa imetuwadia.
Kabla masaa ziishe guys, najua mmeona hii hoodie yangu leo. Guys, please, kuna rumors going around that merchandise is only for
Big shout out, big shout out, big shout out, big shout
ni exclusive.
Exclusive. It's a lie.
ati iko very exclusive.
That's a freaking lie.
It's not exclusive.
Please.
Hadi mi sina much.
Our current
out. Wewe umepeana zote.
products are very, very inclusive, and the products that are about to come, the new designs that are about to come,
Mimi mwenyewe their oldest friend sina match.
Nunua.
pia zitakuwa very inclusive. Tuko na hoodies, t-shirts, tank tops, hats, capes, everything.
Big shout out to Giovanni.
Okay, hatuna hats, tuko na capes.
Big shout out to Giovanni.
Yeah, big shout out to Giovanni.
Oh yeah, he
Amebuy cup.
Giovanni alinunua
Giovanni
I love him.
Ah, we acha.
I love him.
shout out to Sue.
Acha, acha.
Shout out to Suzy.
Oh, ako sawa sana huyo.
Sasa pia kuna
Giovanni is such a big fan. I love him.
Alisema ananunua mat atu paint kwa hiyo mat.
Lazima.
To spray paint.
We deserve.
Ayayayaya.
ai nunue man.
Imagine us being on a mat.
Hiyo ni noma.
Imagine.
Please.
Can be, you know, matatu culture, how it is insane in Kenya. Oh God, yes.
Nataka kuwa kuanganya.
Wrap it up, wrap it up, wrap it up, guys.
See.
Kwanga
Mko hapo unapiga picha kila day.
Panther alisema ataweka post yetu kwa gari.
kila mtu alianza kwa matatu ndogo kabla aende kwa
Anyway guys, thank you so much for listening.
Wadi Nyamano.
Yeah.
Endelea kutusikiliza na tunashukuru sana.
Yeah. Yes, in episode 99.
Mob love. We
Haya.
Bye, guys.
out. See you 99.
Si useme social.
Peace.
Oh, Sandwich Podcast everywhere. Doing your keeps.
Oh, Instagram at The Sandwich Podcast, Twitter Sandwich Pod at The Sandwich Pod 1, TikTok Sandwich Podcast KE, YouTube Sandwich Podcast KE, mimi Tonio Kibz everywhere, but mtanipata in my best friends DMs, kila kitu.
Pod one.
John Melly in every single platform.
Mark, oh, Kog_Mark.
At Wesley Mboya underscore everywhere.
Siko social media.
Huyo hayuko. So thank you
Ayuko
I'm not.
guys for listening.
left. Thank you, guys.
Utampata in 99.
Thanks, thanks, thanks.
Bye.
Tune in.
Bye, guys.
Just.
High in them private jets, mada mada kumada beat, lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.